Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abu Imran Online TV, karibu.
Audhu billahi samil alimi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wapendwa watazamaji, habari za muda huu? Alhamdulillahi ala kulli hal. Naam, tunarejea tena ndani ya chaneli yetu hii pendwa katika hali ya kukumbushana na kukumbushana na kuelekezana yale ambayo yatatupa faida ama yatatunufaisha fi dunia wal akhira. Na leo katika maudhui yetu hii nimewaandalia ndoto 8 ambazo ni hatari zaidi katika maisha yako. Kama utaota ndoto hizi au moja kati ya ndoto hizi na ikawa inajirudia rudia mara kwa mara, basi fanya haraka wakimbilie mashehe wa karibu ama wale ambao wenye ujuzi wa kutibu mambo haya na visomo mbalimbali ili uweze kuwa sawa, kwa sababu si ndoto nzuri, ni ndoto ambazo zinaashiria maafa juu yako. Naam, ndoto nambari 1 ni kuota umekufa halafu unakwenda kuzikwa. Unaota unakufa na unazikwa. Ndoto hii ndugu yangu mtazamaji, si ndoto nzuri, ni ndoto ambayo inaashiria mambo mabaya kwako wewe, na ikiwa inajirudia rudia, basi ndoto hii si nzuri. Wakimbilie wale ambao wanafahamu ili waweze kukutibia. Naam, ndoto nambari 2 ni kuota unakula au unalishwa vitu vyakula au vitu vyovyote vile ndani ya usingizi ukiwa umelala. Mara kwa mara unaota unakula, mara unakula nyama, mara unakula kadha na kadha. Basi ndoto hii pia si nzuri kwa upande wako wewe. Ukiota hii mara kwa mara, wallahi ni mtihani uliokuwa mkubwa. Na wengine wanaota wanakula, asubuhi wakiamka wanahisi kabisa wameshiba. Sasa dalili hii si nzuri. Mara nyingi hiyo inakuwa ni uchawi unalishwa. Kwa hivyo wakimbilie, ukiota mara kwa mara wakimbilie wale wanaojua ili waweze kukusaidia. Naam, hiyo ni ndoto nambari 2. Lakini ndoto nambari 3 ni kuota mara kwa mara upo makaburini. Yani mara kwa mara unaota upo makaburini. Basi ndoto hii pia si nzuri, ni ndoto ambayo inaashiria wewe umefanyiwa sihiri za makaburini. Kwa hivyo ukiota mara kwa mara, ndoto hii ni hatari kwako wewe. Lakini ndoto nambari 4 ni kuota unashiriki tendo la ndoa mara kwa mara. Inaweza kuwa una mke au inaweza kuwa una mme, lakini unapolala na wakati mwingine unakuwa umeshashiriki tendo na mme wako au na mke wako, lakini maasafi shadid, baada ya muda umelala, unashangaa tena unaota, na anaweza akaja sura kama ya mume wako au mke wako, unashiriki tendo la ndoa katika usingizi na mpaka unakidhi haja zako. Basi ndoto hii ikijirudia mara kwa mara, basi tambua ndoto hii si nzuri kwako. Hiyo ni dalili ya ashikul jini ama jini mahaba yupo katika kiwiliwili chako. Ndoto hii si nzuri. Lakini pia ndoto nambari 5 ni kuota watu wanakukimbiza au unapigana au unavamiwa na watu. Unaota watu wanakukimbiza au unaota watu wanakuvamia au unaota watu wanakukimbiza hakadha. Ukiota ndoto hii mara kwa mara, unapigana, unavamiwa au unakimbizwa, basi ndoto hii pia si nzuri, kwa sababu hii ni dalili ya uadui upo unaendelea katika maisha yako. Lakini kadhalika ndoto nambari 6 ni kuota unakimbizwa na wanyama, hasatan nyoka ama simba. Ukiota usingizini mara kwa mara unakimbizwa na wanyama, hasatan simba au nyoka anakukimbiza au simba anakukimbiza, basi hii pia si ndoto nzuri. Hii ni ndoto yenye ishara mbaya kwako wewe. Lakini ndoto nambari 7, unaota mara kwa mara upo shuleni. Unaota kabisa upo darasani unaendelea na masomo, unaota upo shuleni. Ndoto hii pia si nzuri. Hii inaashiria kushuka kwa kipato ama kuwa na maisha magumu katika harakati zako za kiutafutaji. Lakini ndoto nambari 8 na ya mwisho kabisa ni kuota vita au kupigana mara kwa mara. Ukiwa unaota vita Au kupigana mara kwa mara, yani unaota vita, unaota kupigana, yani unapigana kweli kweli, basi ndoto hii pia si salama kwako wewe, kwa sababu hii inaonyesha ni ishara ya uadui. Hivyo mpenzi mtazamaji, ndoto hizi ukishaona unaota moja kati ya ndoto hizi, basi fanya haraka sana wakimbilie wale wenye fani hizi, wenye elimu hizi za tiba, ili waweze kukufanyia tiba na visomo mbalimbali. Kama wewe mwenyewe huwezi kujisomea, basi wasogelee wale ambao wenye uwezo wa kuweza kufanya hilo, na kama ukishindwa kabisa, tusogelee, tutaweza kukusaidia kwa namna moja ama nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Hizo ndio ndoto nane ambazo ni hatari zaidi katika maisha yako, kama utakuwa unaziota mara kwa mara, au moja kati ya hizo ndoto nane ukawa unaiota mara kwa mara, basi chukua hatua ndugu yangu, wala usichelewe, kwa sababu zinakwenda kukuharibia mpangilio mzima wa maisha yako. Inshallah, mpaka hapo wapenzi watazamaji, tusisahau kusubscribe, na mwisho kabisa wa darasa hii ndio mwanzo wa darasa nyingine biidhnillahi tabaraka wa taala. Fajazakumullahu khaira, wallahu alam, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.